Sisi tunasema ni msimu wa kumenya. Sisi ni kuangalia tu.
Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, jina langu ni Isaac Makoi na leo nikiripoti kutoka stendi ndogo ya mabasi. Hapa nazungumzia Moshi mjini kabisa. Pamekuwa na changamoto tofauti tofauti hususan kwa madereva lakini kwa abiria ambao wamekuwa wakitafuta usafiri kuelekea sehemu mbalimbali kutokea hapa Moshi mjini. Hapa nazungumzia kuelekea labda Rombo, kuelekea Kibosho na sehemu zingine za mkoa huu wa Kilimanjaro. Tupo na baadhi ya wadau na abiria ambao wanapitia changamoto hizo. Wao watatuambia ni kipi ambacho kipo, lakini pia tupo stendi ya mabasi makubwa ambayo hadi sasa hivi kwa haraka haraka inasemekana kwamba tiketi zimeisha na pengine kuanzia labda Januari na kuendelea huko ndo tiketi zinaweza zikapatikana. Kwa hiyo tuungane tujue kipi ambacho kipo, lakini nini ambacho kinaendelea. Habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa?
Naitwa Bala Shabani, dereva wa Moshi Sanya Juu. Changamoto kwa upande wetu hapo upo kwa sababu wageni wengi sana ni upande wa Rombo na upande wa Marangu. Hapa kweli changamoto ipo, ila kwa siku mbili hizi hapa kidogo Mungu amesaidia, tumefanya fanya kazi kidogo, lakini sio ile sana kwa kusema labda kuna changamoto kama kwa upande wa pili kwa wenzetu.
Kipi ambacho kimekuwa kipya sana ambacho kwako haukukiona kipindi cha nyuma?
Hapo nyuma kazi ilikuwa ni ngumu sana kutokana hata hali yenyewe, ukiangalia hali ya maisha ilivyokuwa na wingi wa abiria, so tutegemea kama mwezi kama wa 12 tutegemea abiria wengi kwa wingi katika miraba yote, lakini kwa sasa hivi kwa mraba wa Sanya Juu abiria umekuwa ni hafifu sana, changamoto ya abiria ipo, lakini sasa kutokana na tunafanya kazi kwa uzoefu, kwa hiyo ndio maana tunafanya ile kazi kutokana na mazingira ambayo tuliyozoea. Sisi ni kuangalia tu kwa sababu changamoto jinsi tuliokuwa nayo na hii kazi tunafanya kwa mazoea. Alafu kitu kingine bana, kwa sababu Januari ndo tunaweza kuwarudisha ili waweze kusafiri mikoani, angalau tunashukuru sana, japo hatujafaidi sana kutokana na huu msimu wa kumenya, kwa sababu sisi tunasema ni msimu wa kumenya. Ni msimu wa kumenya.
Bwana, huu ni msimu wa kumenya na hapa ni dereva ambaye niko naye ni dereva Sanya. Tuko na dereva mwingine hapa, yeye atatuambia ni changamoto gani ambayo ipo katika upande huu.
Mimi ni Shikaoneka.
Tuambie changamoto gani ambayo unapitia wewe kama dereva wa eneo hili?
Changamoto ni kubwa kwa sababu abiria ni kama hivyo ni wengi, ila changamoto sana kwa sima dereva ni msimu kweli wa kumenya kama mjomba anavyokuambia. Watu wanamenya, lakini tunamenya kwa upande mmoja kwa sababu mafuta nayo yanatubana zaidi.
Kwa hiyo kumenya kumeongezeka au kumepungua sasa?
Kumenya kumepungua kwa sababu mafuta ni bei ghali, lakini angekuwa mafuta yako chini tungemenya zaidi.
Habari yako?
Salama, habari yako?
Nzuri. Kwa majina?
Mohamed Mrutu,
Wewe ni
agent wa Esther Luxury.
unaweza ukatuambia ni changamoto gani ambayo mnakutana nayo kipindi hichi cha kumaliza mwaka na kipi ambacho mmejiandaa nacho kuelekea mwakani?
Abiria ni wengi na usumbufu wakati mwingine unakuwepo kwa ajili ya abiria wapendi kufanya booking. Wakifanya booking mapema nafasi wanapata kwa wakati, lakini wanachelewa, wanakuja muda umeshaisha, abiria analazimisha kuondoka na basi hilo hilo na basi limeshajaa.
Unaweza ukatuambia booking kwa sasa hivi ni mpaka lini?
Booking sisi tunafanya kila siku. Ya, lakini gari mara chache gari unakuta inaweza kujaa mapema, lakini kila siku tunafanya booking.
Ya, kwa hiyo hapa ina maana mtu akihitaji tuseme akitaka kubook tarehe 1 anaweza akapata usafiri.
Anapata. Sisi huduma zetu ni nzuri. Huduma zetu ni nzuri, tunajiamini na mabasi yetu pia ni mazuri.